Shida moja ambayo anaipitia Prince Dube, na hii ni vyema nikai address mashabiki wa Yanga wakaielewa vizuri, na hii naomba waandishi, nawaomba jamani, nawaomba kwa leo mnisaidie mimi, hichi kipande msikatekate, kiacheni chote, hata kama nitaongea kwa dakika 8, pandisheni zote. Ni ujumbe muhimu ambao wanayanga wanatakiwa kuusikia. Msimu huu ukiangalia ulivyoanza na tulipo sasa hivi hapa, kuna vitu viwili. It's true, tunapambana kama Yanga tutafute, wanasema ni ile flowing yetu ambayo tulikuwa nayo last season, kwa maana result, matokeo yaje mfululizo. Lakini namba mbili, ukituliza kichwa vizuri na ukawa mtu mwenye uzoefu, of course mimi na experience sasa hivi kwenye media ya miaka 13. Nimefanya kazi kwenye mpira, mara ya kwanza naingia Yanga nilikuwa msaidizi hapa wa Dismas 10 mbili sijui kumi na ngapi huko. Nilifanya kazi pia kama msaidizi hapa wa Hasani Bumbuli. Sikuwa nimeajiriwa, lakini nilikuwa nakuja hapa kupata experience ya kazi. Kwa hiyo mpira na ufahamu, naifahamu pia klabu yangu ya Yanga. Nafahamu pia vyombo vya habari. Kuna kakikundi fulani hivi ka watu kametengenezwa sasa hivi, kako mitandaoni. Kenyewe specific kazi yake ya msingi ni kushambulia wachezaji wa Yanga. Specific kushambulia wachezaji wa Yanga. Nyie mtakuwa mashuhuda hapa waandishi. Mchezaji pekee wa Yanga ambaye hajaguswa hapa ni Diarra peke yake. Dube kaambiwa ana hadhi ya kucheza Yanga. Boyeli hafai. Kakosa magoli Malawi, hafai. Kumbukeni Malawi, Boyeli alianza akakosa goli, wakasema Boyeli hafai kucheza Yanga, Dube anatakiwa arudi kwenye kikosi cha kwanza. Dube karudi kikosi cha kwanza Dar es Salaam. Dube ni striker ambaye hana hadhi ya kucheza Yanga. Muda sio yule wa mwaka jana. Maxi kiwango chake kimeanguka. Duke Abuya anakokota sana mpira. Tena Max nimekumbuka katikati hapa mpaka akawa anaambiwa Max asivae shati yake ile. Haya, imeenda. Nimeona mjadala umeanza wa Israel Patrick Mwenda kwamba sasa hivi kosi zake hazina macho. Boka Malawi anakimbia sana, hawezi kupiga pasi ya mwisho, aanze Shabalala. Kaanza Shabalala hakimbii sana kwenda mbele, timu ibaki nyuma. Baka kachoka, anafanya sana makosa, apumzike. Akianza Mwamnyeto mpira ukae mguuni, beki gani huyo? Yanga haina jema na inafanywa specific na kikundi cha watu. Watu wawe macho. Nayazungumza hapa, najua yataletea uadui mkubwa. Nayazungumza leo hapa yataletea uadui mkubwa, najua kwa sababu nagusa ugali wa watu. Najua nitatukanwa, nitashambuliwa, sijui msemaji wa hovyo, Yanga haina msemaji, najua. Lakini ni vyema nilisema hili jambo. Nikikaa kimya madhara yake ni makubwa. Kuna vita hapa inaingizwa kwa wachezaji wetu na sisi tunaibeba. Tunaanza kushambulia wachezaji wetu. Sio Yanga jamani, ambao players wao wanapitia kipindi kigumu. Ziko timu nyingi. Ziko timu hapa sasa hivi wana winga anakimbia hapa kwa mashabiki. Yaani kuna winga ambaye amebakiza tu kuchukuliwa aende akashiriki Olympic alete medali ya dhahabu hapa. Lakini huyo safi huyo. Huyo safi. Edmund John arukaruka sana. Chikola hajiamini afai kucheza Yanga. Yanga haina jema. Yanga imesajili Celestine Ecua, kacheza mechi anapambana hapa, mechi ya dabi kakosa zile goli mbili pale, usajili wa ovyo zaidi Yanga kwa kufanya. Yule hafai kucheza Yanga. Timu nyingine zimesajili wachezaji hapa mpaka leo mtu kasajiliwa na drip mpaka leo yuko hospitali. Usajili mzuri ameitwa Neymar huyo mtu. Mpaka leo yeye yupo hospitali ni Neymar huyo. Lakini yeye kuwa akakosa goli. Sasa hii kitu hii haifanyiki kwa bahati mbaya, wana Yanga wenzangu. Tuwe macho. Inafanyika makusudi. Wanaifanya makusudi. Wanakuja kwenye mechi zetu, Wanatengeneza pressure, players wanacheza wakiwa hawana confidence. Leo hii tayari Prince Dube ni mhanga. Dube anakosa goli, anaomba sabu. Kwa nini? Anakimbia maneno, kimbia maneno. Dube anaomba sabu kwa sababu anajua mechi ikiisha atakuwa mjadala. Haya, washamalizana na Dube, watahamia kwa Boyeli. Sasa hivi wanamtaka Mzize aje na yule amalizane naye, watakwenda kwa kila mchezaji. Mwisho wa siku Yanga itacheza mechi players wakiwa hawana confidence. Tunalalamika sasa hivi timu kama inacheza haijiamini, tumetegewa huo mtego. Sio bahati mbaya tuko hapo, sio bahati mbaya wana Yanga wenzangu, tufungue macho. Vita ya mwaka huu imegeuka, na mimi siwezi kukaa kimya. Takaa kimya hapa kwa sababu eti ni marafiki zangu wanafanya hivyo nisiwaambie? Hapana, tuseme ukweli. Watu wako maalum na hiyo ajenda ya kucheza na confidence za players. Wanakuja kwenye mechi za Yanga, target ni wachezaji. Akikosea pasi moja tu, clip iko mtandaoni, ameshaanza kuchambuliwa, mechi jaisha. Watu wengine safi, timu zao nzuri. Yanga pekee, yani Yanga pekee msimu huu ndo mbaya. Yanga pekee. Yanga pekee ndo mbaya. Yanga imefuzu hatua makundi, Yanga haifiki mbali makundi. Haitoboi. Ziko timu zimefuzu makundi hazijui ladha ya kushinda uwanja wa nyumbani. Uwanja nyumbani goli pigwa mpaka la penalti. Hiyo timu inaenda nusu finali. Mwaka huu mabadiliko ni makubwa sana, wanayo timu. Tufungue macho wana Yanga wenzangu. Kama kuna kipindi nawaomba tusimame na timu yetu, ndio kipindi hiki. Juzi pale Benjamin Mkapa, haki ya Mungu na waapia, ni nyie wana Yanga mliopeleka timu hatua ya makundi. Sio Pacome, sio Jobu, ni nyie. Wingi wenu, support yenu. For the first time juzi mmeenda pale second half, timu imerudi chini, haina confidence. Hamkuzomea, mkaa mmekaa na timu mna protect. For the first time timu haina confidence. Na waambia it's not about fitness. Mimi nakaa na timu naona timu ni confidence. Wachezaji ikifika dakika ya 60 70 hofu inaanza kuingia. Vipi tukiruhusu goli hapa? Vipi nikipiga pasi ikikosewa? Vipi ikiwaje? We have to protect our players. We have to protect our club kwa gharama yoyote. Yaani tukienda KMC kesho mechi na Mtibwa, mwalimu kama anampanga Dube, lazima tumshangilie Prince Dube, tumuonyeshe kwamba haupigani peke yako, tuko nyuma yako, sisi tunakuamini. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wana Yanga very positive, baada ya kuona kwamba kuna kama mtego fulani mmeacha, mmekuja kumsupport Prince Dube. Na walivyokuwa wanafiki watu wengine nao wamegeuka eti na wanaanza kuandika makala za kumfanya Dube eti wewe ni binadamu. Leo watu ni wanafiki hapa, wamempa maneno mabaya wanayanga, wakaingia kwenye mtego, wakaanza kumbeza Dube. Baadaye wanayanga wakashtuka kwamba huu ni mtego, wakaanza kumsupport kijana wao, wakaanza kumtumia message nzuri za kumpa moyo. Lile kundi lile hawa kama wanataka kushtuka, nao wakarudi, wameweza kuandika makala za Dube na wao.